Barabarani ukiwa na Bima Flex, bima bora ya vyombo vya moto kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Siku moja marehemu Mabina alikuwa ananisimulia jambo. Alimpa fundi hela kwenda kununua oili ili abadilishe oili kwenye gari. Sasa anasubiri kuona oili imebadilishwa, haijabadilishwa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu akamuuliza, bana, mbona hii gari haijabadilishwa oili? Yule jamaa mmoja anasemaje? Hivi jana usiku ulisikia zile kelele mzee? Akasema eh. Usiku ulisikia zile kelele? Akasema ndio. Kulikuwa na mwizi, kulikuwa na nani? Akasema hapana, tulikuwa sisi. Mlitokea wapi? Benge la kungwa kuno. Kashaki mwanela kachingwaka. Kwa kuna watu hata kwenye familia wapo, ukimpa pesa sio mwaminifu. Hata kwenye mahusiano watu wapo, wanaahidi mambo kwa wapenzi wao hawafanyi. Wangapi waliahidiwa kuolewa afu wakaachwa? Wakina dada oye! Wakina baba wangapi tulioahidi kuwaoa hatujawaoa? Wakina baba oye! Sasa kama kwenye familia au kwenye mahusiano wako watu ambao si waaminifu na watekeleza ahadi zao, inawezekana pia hata ndani ya serikali tukawa na watendaji ambao si waaminifu kwa mali za umma. Hao chama kitaendelea kuwamulika. Tunataka uadilifu uliotukuka. Ukienda kwenye hospitali uhudumiwe kikamilifu. Ukienda kwenye manispaa, halmashauri uhudumiwe kikamilifu. Usihudumiwe tu kwa sababu umesoma au una pesa au una ndugu kiongozi, bali uhudumiwe kwa sababu wewe ni binadamu, na kiapo chetu tunasema binadamu wote ni. Huo ndio msingi wa Chama cha Mapinduzi. Na mwisho, ndugu zanguni, nisingependa kuwakalisha kwenye jua na ratiba tunaendelea. Niwaombe sana sana tulipe deni tuliopewa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Katupa kazi, itakuwa ni fedhea kazi aliyotupatia hii, alafu sisi tusifanye kikamilifu. Hilo deni tulionalo ni kuniombea na kushirikiana na mimi kuifanya hii kazi kwa uaminifu mkubwa, ili na yeye ajue ya kwamba nimeweka wasaidizi wangu. Na mnaponiombea mimi, msiache kumwombea katibu mkuu wangu Comrade Chongolo, msiache kumwombea makamu mwenyekiti wa chama Comrade Kinana, na msiache kumwombea mwenyekiti wetu wa chama taifa Dr. Samia Suluhu Hassan. Katupa deni kubwa, na mimi nawaahidi mbunge wenu, mkuu wenu wa wilaya, mwenyekiti wa chama, mwenyekiti wa halmashauri, wakiwa na jambo lao, milango iko wazi kwa kakaangu Makala. Makala huyu mimi namfahamu, ni hazina ya Chama cha Mapinduzi. Hatakubali ilani isitekelezwe kwenye mkoa wake. Na jana nimemuomba mambo manne matano, mojawapo ya utalii. Atakaposimamia kucoordinate swala la utalii katika kanda yetu ya Ziwa hapa Kisesa, usishangae tukajikuta tuna mahoteli. Watalii watakuja, wadogo zangu watapata nafasi ya ajira nyingi, lakini bila kusahau wakina mama wa mboga mboga, watu wa bajaji, vituo vya mafuta, kwa sababu wageni wanapoongezeka shughuli za kiuchumi zinaongezeka. Lakini pia nimemwambia ziko nchi zinalima nyasi kwa ajili ya chakula cha ng'ombe. Ukanda wetu umebarikiwa maji kuanzia Kagera mpaka Musoma.
South Africa pale wanasafisha makontena ya nyasi kwa ajili ya ng'ombe. Tunaweza kulima nyasi topandege hela. Ukanda wetu huu ni matajiri mno. Tuna madini, tuna samaki, tuna mifugo kwa maana ng'ombe, kondoo, mbuzi, tuna utalii, tuna pamba. Na Kagera kule wameanza kulima mpaka maparachichi. Tena ni mazuri tu, kuna kahawa. Wanakanda ya Ziwa, tuungane, si tu kwa ajili ya kumshika mkono Mheshimiwa Rais Samia, bali na sisi kutafuta fursa za kujenga uchumi wetu. Niwashukuru sana bodaboda, mama ntilie. Leo nimepita nimeona ndugu zangu wanaofyatua matofali.
Jiachie barabarani ukiwa na Bima Flex, bima bora ya vyombo vya moto kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance.